Haya, sawa sawa. Bunge power. Bunge power. Muya power. Muya power. Muya power.
Asante, asante Bwana Spika kwa nafasi. Nachukua nafasi hii kwanza niwasalimie moja. Hamjambo? Bunge power! Bunge power! Mimi kwa jina ni Moya Dominic. Niko hapa leo kuwaeleza na kuwaletea habari njema kuwa hii bunge tunataka kuirudisha mahali ilikuwa.
Yes. Yes. Hapo hapo hapo. Weka hapo super glue. Weka super glue.
Nataka nipeane mfano mmoja wa ule president aliyetoka kwa jina yake Korir. Nafikiri wengi wale ambao wa kwanza ama wale waanzilishi mnaelewa ule mtu ambaye najaribu kumzungumzia. Wakati wa Kidero kulikuwa na pesa ilikuwa inatoka kule ndani na inakuja inapeana hawa watu wetu ambao hawana fare. Kulikuwa na wakati wa Sonko, pesa ilikuwa inatoka kule na watu wetu wanapata hapa hapa. Nimekuwa nikijiuliza hiyo pesa ilikuja ikaenda wapi? Hiyo pesa ilikuja ikaenda wapi? Ndio maana nimekuja niwaeleze sasa kuwa mimi nimeangalia mbele na nitahakikisha haya maneno yote nitakayowasema hapa tutayafanyia kazi sisi wenyewe. Number one,
Order members.
Number one, ninaitisha kazi ama natafuta kazi ya kuwa president wa hii bunge. Karibu. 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 Ili niwe president na niokoe maisha mengi, sababu watu wengi wanafa kwa sababu ya maneno yale ambayo hayaeleweki. Number one, nitahakikisha kuna job opportunity both county government na national government. Kuna kazi mingi zile ambazo zinatangazwa kule county government ambazo watu wetu hawafikii, lakini nitakapokuwa na hii nafasi nitahakikisha nimetoa watu wengine hapa, wale ambao hawana kazi tumeweka kwa county government na pia national government. Jambo la pili, tuko na watu wetu hapa ambao hawawezi lipa choo. Nimehakikisha kwa hizi choo zote ziko Nairobi County, tutatafuta choo moja wanabunge waende for free.
Fagilia alienda wapi?
La mwisho, sababu tuko na mingi ya kuyazungumza siku zijazo. Ya mwisho peke yake, ya mwisho nitahakikisha tumetafuta welfare ya kutosha. Watu wetu wengi hawana hata nyumba. Tutahakikisha tumezijenga, sababu tutaweka welfare, tuanze merry go round na tuwaweke mahali panastahili. Na hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo welfare nitahakikisha ule mtu ambaye hajalipa ng'ombe, hajalipa mahali, kwa hiyo welfare tutalipa. Mungu awasaidie, tushirikiane, tuwe pamoja mpaka.
People power. Nitaenda kwa motion direct, maneno ya Koimburi, MP wa Juja, national dialogue, then other agenda.
But in 2 minutes.
In 2 minutes, very briefly. Number one, MP wa Juja after ile kitu ilimfanyikia, Serikali ilitoa statement na walisema alijiabduct. Tukachukua hiyo statement. Ndugu yetu akakufa hapa. The same government ikatoa statement ikasema amejigongesha kwa ukuta. The following day kweli ikajitokeza. Polisi wakaenda wakasema wame withdraw the previous statement. Wakasema Ojwang, wakasema ukweli ya Ojwang alikuwa ameuawa. The same way walisema uongo na alikubali ilikuwa ni uongo that Ojwang alikuwa amejigongesha kwa ukuta. Tunachukulia the same way ni uongo vile walisema Koimburi alikuwa amejiabduct. Sitaki kuingia kwa hiyo sana kwa sababu ni kesi iko kotini. Wale wanajua sheria hapo wanajua kitu inaitwa sub judice. You don't speak on the merit and the demerit of a case in court. So I'll leave it to the court of public opinion. Nimeshawape background. Nikikuja kwa national dialogue, very briefly, nataka kusema hivi. Mzee Raila Odinga mwenye ni baba, mwenye tunamheshimu sana kama mzee wa hii nchi. I'm very sorry to say that amesahau ya kwamba kila kitu inaendanga na season. Kulikuwa na season ya wale watu walikuwa wanapigania independence ya nchi. Time yao iliendelea mpaka tukafika wakati wa second revolution. Ni mtu wa second liberation. Sasa ile kitu yenye anasahau ni tunaingia the third liberation. Tunaingia season ya tatu. Sasa Raila anataka bado yeye atushike mkono tukiingia kwa season ya tatu, season yake imeisha. Kwa hivyo kama season yako imeisha, wacha wengine watokee, wachukue usukani. Usitake kukula season mbili. Ile akina Kenyatta walikula na kina Jaramogi. Ya Raila wamekula na kina Orengo na kina Kiraitu Murungi na kina Gitobu Imanyara. Wasonge. Sasa ile generation inaingia ni mpya, ni sisi. Sisi ndio tunaingia. Sisi ndio tunaamua vile nchi inafaa kuenda saa hii. Kwa sababu ile kitu inafanyika kuanzia saa hii inaenda kuhusu sisi na watoto wetu. Ndio tuna sisi tukifika mahali kwingine tupatie another generation. So nataka ifikie Raila vizuri. Ile vitu anatuambia anatengeneza conclave. Na hizo vitu zinafanyikanga na Vatican kuchagua pope.
The term is conclave. Why is this term so difficult to pronounce?
Sisi hatutaki na wesi tutengenezea, kwa sababu sisi tumeamua, na vijana wetu wadogo Gen Z wameshatuambia sisi hatutaki maneno mingi.
Conclave.
Na hilo umetusaidia, tumepata new constitution. Chukua tu katiba usome. Hiyo katiba inaonyesha vile tunafaa kuendelea. Wacha kutuita dialogue zingine alafu uende kufanya deal. We don't want deals. We want implementation of the constitution. Chukua Vision 2030, mlitupa. Sasa mabarabara zote zile zilikuwa kwa Vision 2030, ma technology, Konza City, hizo vitu waliweka kando. Hizo ndio vitu tunaenda kurevisit in the next election. Sisi ndio tunaingia kwa serikali. Yule mtu anajiita mheshimiwa ama a politician mwenye alikuwa kwa second liberation, ni time yake ya kuondoka. A good dancer is the one who knows when to leave the stage. A bad dancer is the one who refuses to leave the stage when the time has come. So ifikie Raila, kaa kando, tutakupea pension na watu marafiki zako, na ile maneno unatuletea maneno ya watu wanataka kutujengea poti, hatutaki. Akina Adani hizo hatutaki. Sisi tutajua vile tutatengeneza nchi mpaka tujue vile tutaishi vizuri, kwa sababu nataka kumalizia na economics. Ile vitu yenye Raila wamefanya na serikali na watu wake, we appreciate wame.